Kaonya Allah mara nyingi, sema wattaqu nara allati waquduha nnasu walhijara, ogopeni moto ambao nishati yake ni watu na mawe. Waquduha, neno waqud, neno la Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili sisi twasema nishati, Waingereza wanaita fuel. Ni kitu ambacho kina support combustion, kinawaka moto kikiingizwa kwenye moto. Moto huzidi nguvu yake kikiingizwa kwenye moto, kitu hicho ndo kinaitwa nishati. Ni kitu kinachoungua, ndo waqud. Kama ni mafuta ya petroli au dizeli, paraffin, kerosene, karatasi, ubao, kitu chochote kitakachokuwa kikitiwa kwenye moto kinawaka, moto unazidi, hicho ni fuel au waqud. Kwa hiyo Jahannam imeumbwa zamani, waquduha, nishati yake ili Jahannam izidi kuwaka, annasu walhijara, ni watu na mawe. Watu gani na mawe gani? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa maelekezo. Sasa ikiwa aya zinasema pameandaliwa moto wa Jahannam maalumu huu kwa ajili ya watu watakaoondoka duniani wamekufuru, hawakufuata utaratibu. Idha ulqu fiha, watu hawa watakapotiwa huko kwenye moto. Idha ulqu fiha, watakapotupwa watu huku kwenye moto. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika ule moto kwa kutiwa kwao. Sami'u laha, utasikika ule moto kwa ajili ya haya makundi ya watu wanaotiwa mle. Shahiqan, unazidi kutoa sauti ya kunguruma. Wa hiya tafur, na wakati utazidi kufoka kutokeza juu hapo pahala ulipowekwa. Naambiwa Jahannam ipo kwenye mashimo. Sasa kitu kiko shimoni mbali huko, pengine huko juu wala hakionekani, na shimo ni refu. Lakini idha ulqu fiha, watu watakapotumbukizwa humo kwenye mashimo ya moto, samiu laha, patasikika kwa kutiwa kwao, shahiqan, mgurumo wa moto unazidi kunguruma. Si kunguruma tu, wahia tafur, na moto wenyewe utakuwa unafurika, unakuja juu, unatokeza. Sauti yake ya kunguruma inazidi. Takadu tamayazu min alghaidh, utakuwa unakaribia upambanuke, utoke pale ulipo kwa ukali wake. Atamyiz ni kupambanua kitu ukakiweka mbali mbali, huku na huku. Kwa hiyo takadu tamayazu, huu moto unatokea kwenye shimo, vile ndimi zake zinavyokuja juu, unahisi kama unakaribia utoke, upae, uende juu. Minal ghaidhi, kwa ukali. Zamani sijui kama mpaka sasa imo, kulikuwa kuna majiko fulani yanaitwa kerosene pressure stoves. Majiko unatia mafuta ya kerosene, alafu ukajaza pressure kule ndani, ukipiga ile, ukipuliza ile, basi hata kama mtu yuko nje huko anapita, anasikia jamaa huko ndani anapika sasa hivi, maana linaguruma lile jiko. Mwanzo ukianza kuliwasha wala halina sauti yoyote, na ukipiga kibiriti pale juu, baada ya kurekebisha rekebisha sindano, mafuta yakitoka yale, ukawasha kimya, unaona moto mwekundu tu pale upo unawaka. Lakini unawaka unawaka mpaka karafuu ile inakolea moto, halafu unapiga pressure. Ukipiga pressure unaanza kusikia linavyofoka, sauti inakuwa. Kadiri pressure ikiongezeka, msukumo wa ile fuel iliyoko ndani ukiwa mkubwa zaidi, na moto unazidi kuwa mwingi na mkali zaidi. Kwa hiyo moto uliopo juu pale, pana sifa mbili zinapatikana. Kwanza, inafoka, inanguruma sana ile stove kwa sababu ya ukali, pressure imekuwa kubwa na ukali wa moto. Halafu ule moto kadiri pressure inavyoongezeka unabadilika badilika rangi zake, unaanza kuwa mwekundu, alafu ukilikoleza sawa sawa, basi utapata nyeupe kidogo, manjano, utapata bluu, kijani, kwa sababu ya tofauti ya ukali wake.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema uqida ala nari, moto ulikolezwa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, ndani yake mliingizwa hiyo nishati. Uliumbwa moto wa Jahannam, halafu baada ya kuumbwa muumbaji akaamua auchochee kidogo, aukoleze kidogo, kwa hiyo akauingiza nishati. Nishati gani anajua mwenyewe, lakini umeumbwa moto wa Jahannam, halafu uqida alaiha, ulikolezwa moto wa Jahannam alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Uqida ala nari, paliwekwa nishati kwenye moto alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Baada ya kuumbwa, initially sijui ulikuwa na rangi gani, lakini uliumbwa moto halafu ukakolezwa kwa muda wa miaka 1000, unakolezwa tu, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu baada ya steji hiyo ukaendelea kuwekewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 ya pili, hata biyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka wekundu mpaka weupe, kama karabai, taa za karabai wanazotumia wavuvi. Mwanzo nayo ukiwasha moto mwekundu unauona unayumba na upepo, lakini ukikoleza, ukikolea sawa sawa, unaona weupe tu, wala hujui kama pana moto unawaka, nuru tu inatokeza. Lakini huu mweupe mkali zaidi kuliko ule mwekundu wa mwanzo. Kwa hiyo Jahannam nayo miaka 1000 ya kwanza baada ya kukolezwa kwa miaka 1000 ulikuwa mwekundu, alafu ukaendelea kukolezwa miaka 1000 ya pili mpaka ukawa mweupe, ukaendelea 1000 mingine ya tatu hata swaddat, mpaka ukawa mweusi. Imeanza nyekundu, nyeupe, halafu nyeusi. Na ndo tabia ya stova hivyo hivyo, au kwa wale wachomeaji wa gas welding, na ule moto nao wa gesi nao hivyo hivyo, kadiri unavyo adjust unaona unabadilika badilika rangi, napata nyeupe, blaze nyekundu, blue kidogo, purple sijui nyeusi inatokeza pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahia, kwa hiyo hivi sasa moto wa Jahannam ulivyo, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Fahia, kwa hiyo ulivyo hivi sasa baada ya kukolezwa miaka 3000, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Tukisoma Qur'ani kwenye Suratul Mursalati, Allah anasema akishawakusanya watu siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, akishawatathminia amali zao, watu wabaya wote wataostahiki kuingia motoni, atawaambia intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, nyinyi wenye makosa mulioharibu utumishi wenu, nendeni kwenye kile ambacho duniani mlikuwa mnapinga kuwa hakipo. Kila mkiambiwa ogopeni moto hamsikii, kila mkiambiwa kuna adhabu mnasema uongo, mnakadhibisha. Kwa hiyo nyinyi mmeharibu kazi yenu, mnastahiki adhabu. Intaliqu, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile ambacho muda wote mliokaa duniani mulikuwa mnapinga kuwa hakipo, nendeni. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli, dhi thalathi shuabin, chenye matawi matatu. La dhalilin, kivuli hichi hakina nafuu ya aina yoyote. Wala yughni min allahbi, wala hakimsaidii mtu kutokana na ukali wa moto. Moto mweusi unakiza, ukaitwa ni kivuli. Watu wakeshaondoka hapo juani, kwenye jua la muda mrefu, maana baada ya kutoka makaburini watu tunakimbizana mbio mpaka tukitulia tunajishtukia tuko uwanja mmoja, wanaume, wanawake, wazuri na wabaya wako hapo. Ukitoa wale watu saba maalumu wanaostahiki kukaa kivulini, wote wengine watakuwa wapo hapo uwanjani.
Uwanja huu watu watasimama kwa muda mrefu kwenye siku inayokadiriwa kwa vipimo vya siku zetu za duniani kiasi miaka 50,000 kabla ya Allah kuanza kuhisabu au kutoa hukumu. Watu wamesimama tu, maana Allah hana haraka, hana haraka kabisa. Baba yetu Adam kaishi duniani muda alioishi sijui miaka elfu ngapi, naye muda wake wa kukaa duniani umekwisha, kafa. Mpaka leo yuko barzakhi, kiama hakijafika. Na sie tuliopo leo ndo kwanza tunaiona dunia changa, hatukubali kuwa kipo kiama, kiasi tunasema mbona hakiji, maneno haya yamesemwa zamani. Kwa hiyo walioko barzakhi hawachukuliwi haraka kwamba wamekaa zamani, wameshachoka, basi wafikiriwe. Bado muda wa kutahiniwa watahiniwa haujaisha. Kwa hiyo watabaki hapo katika maisha yao ya barzakhi kizuizini, wanasubiri siku ya mjumuiko wa pamoja. Na tukishatoka makaburini baada ya kuisha dunia hii, basi tutasimama katika huo uwanja fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, kwenye siku moja ambayo watu watasimama kwenye siku ambayo inakadiriwa kwa vipimo vya siku zetu za sasa ni kiasi cha miaka 50,000, 50,000 years. Na hapo hakuna aliyekaa kitako. Inaitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ya kusimama, kwa maana ya kusimama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama kuonyesha unyenyekevu wao mbele ya Bwana wa ulimwengu. Ni kusimama kwa muda wote huo. Hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji, hapana kivuli wala ardhi haina majani. Hapo napo pana muda mrefu. Watakaonufaika hapo, kitakachowapa wao wanufaike ni zile zile amali zao njema walizofanya duniani. Watu huwa wanauliza sana masuala ya kuonyesha mshangao, na ndio maana jana tulizungumza habari ya maajabu ya mbinguni na upana wake na ufundi uliotumika kuweka vitu vya mbinguni. Wanauliza hii idadi ya siku ya miaka 50,000 kwa vipimo vya duniani inakujaje? Kuna aya nyingine Allah anatuambia inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja iliyoko akhera kwa Mola wako ni kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi duniani. Kwa hiyo 1000, 50,000 na vitu vinginevyo watu vinawashughulisha. Mbona Qur'ani yenu kigeugeu kigeugeu? Cha ajabu, ndo maana wanaambiwa hawana akili wasomi wa duniani wasioamini Mungu. Cha ajabu wao wanashangaa Qur'ani iko kigeugeu, lakini wao ndo wana digirii nyingi za fani za taaluma ya dunia. Tumesoma hii habari ya kupima siku, mambo ya nyakati yanategemeana na position, yanategemeana na situation pia. Kama ni kupima idadi ya siku, tukichukua mfano wa hii solar system yetu tulio, jua na sayari zake 9, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Sayari hizi 9 zinazunguka jua. Utaratibu wa mzunguko wa kila sayari ni ule ule, tofauti ni masafa tu ya orbit. Njia ambayo inapita Mercury kulizunguka jua ni ndogo, na mzunguko wake Mercury kulizunguka jua kwa sababu ya umbali wake baina ya jua na Mercury pia ni mdogo. Kwa hiyo siku moja ya Mercury ni ndogo mno ukilinganisha na siku moja ya dunia ya Earth. Mwaka mmoja wa Mercury ni mdogo sana ukiulinganisha na mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth. Vivyo hivyo mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth siku zake ni tofauti na mwaka mmoja wa sayari ya Pluto. Pluto inachukua muda mwingi kulizunguka jua kwa upana wa duara lake. Kwa hiyo mwaka wake Pluto una siku nyingi. Kwa hiyo dunia ndo hii hii, solar system yetu ndo hii hii, na tuliambiwa angani kuna masolar system mengi yanafanya galaxy. Hasa hii solar system yetu inaonyesha tofauti ya siku. Siku moja ya kwenye Mercury tofauti kabisa na siku moja ya hapa kwenye ardhi, na pia ni tofauti na siku moja ya giant Jupiter, wakati ndo tupo kwenye solar system moja.
Vipimo vinatofautika kutokana na mazingira. Kwa hiyo hapa tuko pahala padogo sana, tumewekwa sote kwenye ardhi. Siku hiyo baada ya kubomolewa vitu hivi, patakuwa pana mabadiliko na ukunjufu wa eneo. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Hizi mlizozizoea kuziona nadhifu, madhubuti, safi, kuna siku zitapasuka. Nazo zipo pia katika mazingira ya muda, muda wake ukisha, nazo zitabomolewa. Wa idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Ubishi wenu ndo utakoma hapo. Maana sasa hivi mnajivuna, kila mkiamka kuna mnakuona kuko salama, mambo yanaenda sawa sawa. Ukiwasha gari lako linawaka, unatembea, unarudi, unajiona we huna matatizo. Lakini siku ambayo nidhamu ya ulimwengu huu itakapobadilika, ndo mtakapofahamu ukweli wa yote mnayoambiwa. Kama leo hamwelewi, mnasubiri uhakika, ukweli kamili ukija ndo mtaelewa. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na hizo mbingu zitataka idhini kwa Mola wake, zitakuwa ni nyenyekevu na sikivu, zinasikiliza. Haya sasa tunaambiwa tufanyeje, tuweje, twende wapi? Wa huqat, na ni haki yake siku hiyo mbingu zisikilize zitakavyoambiwa. Kama nyie hamsikii, basi viumbe vyote vingine vinamheshimu muumbaji wao, nyinyi tu ndo wakaidi. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Muddat, itakunjuliwa eneo lake liongezeke liwe kubwa. Ardhi yetu hii, lakini mwenyewe anasema kuna siku ataiongeza eneo. Ardhi yetu hii tulionayo, tunaambiwa hii ardhi hata hatutambui tangu ilipoumbwa mpaka leo ina umri gani. Tangu aweko Adam juu ya ardhi hii na watoto wake sijui miaka mingapi. Ni matrilion au maspilitoni ya watu walioishi juu ya ardhi hii na wamo kwenye ardhi hii. Wakiamka hao waliomo humu wote, ardhi itakuwa haitoshi. Kwa hiyo ataipanua mwenyewe iwe kubwa zaidi kiasi iweze kukidhi mahitaji. Wote wahusika wabebwe na ardhi hii. Lakini tofauti ni kwamba itakapobomolewa na kuja kurejeshwa tena, inaongezwa umbo lake. Wa idhal ardu muddat, na wakati ardhi itakapokunjuliwa, itakapopanuliwa, ikawa na eneo zaidi. Wa alqat ma fiha, na wakati huo itatupa ardhi vilivyomo ndani yake, yani vitu vyote vilivyo ndani ya ardhi ambavyo si asili ya ardhi vitatoka, itabakia ardhi yenyewe yenyewe tutupu. Wa alqat ma fiha, itatupa ardhi nje yake vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijisafishe iwe safi, ibakie yenyewe tu ardhi. Kwa hiyo hapatokuwa na dhahabu humo ndani wala petroli wala nini chenginecho, sijui tanzanite humo ndani, hukuti kitu, vyote vitatoka, ibakie ardhi tupu. Mpaka na watu walozikwa humo ndani yake watatolewa wote, vile vilivyowekwa humo kama amana siku hiyo vyote vitatolewa, ibakie watakhallat, ibakie tupu yenyewe tu. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na halafu itataka ardhi nayo idhini kwa Mola wake, na ni haki yake ifanye hivyo. Yani haitofanya chochote ila itasikiliza inavyoambiwa. Agizo lolote litakalotoka dhidi yake itakuwa iko tayari kutekeleza. Ya ayuhal insanu, e mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, wewe unajikusuru sana kwa kipindi hichi ukiwa upo kwenye safari ya kuelekea kwa Mola wako. Kusurani nyingi zinakufika, usumbufu mkubwa unakupata, kukaa kwako duniani unahangaika sana, unajituma kwa kufanya mambo mengi, lakini yote haya upo safarini wewe kuelekea kwa Mola wako. Innaka kadihun, alkadhu wanasema aljiddu walijtihadu, ni ile bidii, jitihada, harakati alizonazo mtu. Kukicha yuko mbioni, usiku akaja akachoka taabani, alfajiri tena katoka. Hakuna mtu ambaye yuko duniani akawa kakaa freely hana kazi. Kwa hiyo unajituma sana, unafanya mambo mengi, lakini zingatia unachokifanya Kitakunufaisha vipi baadaye? Ndo tatizo hapo, tunafeli hapo tu. Watu wote wako mbioni tu, lakini zingatia nini unafanya, nani unamfanyia, we upo hapa kwa lengo gani? Lazima ujielewe. Famulaqihi, tambua Mola wako utaonana naye siku moja. Safari yako yote hii tangu uzaliwe, upate elimu, ujitegemee, umiliki mali, ufanye na hichi, we umo safarini. Famulaqihi, Mola wako utaonana naye, usilidharau swala hili, jiandae. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama hiyo siku ya kuja kuonana naye, mtu ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake, baada ya kupimiwa mambo yake mazuri yamekuwa na thamani zaidi, mazito zaidi kwenye kipimo, fahuwa fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Aya nyingine nasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayekuja kupewa kitabu chenye orodha ya matendo yake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, baada ya kupewa kitabu chake hiki kilichosajili amali zake, akipewa hichi kitabu kwa mkono wa kulia.